Viboko tu peke yake wakatukatalia, eh?
Fimbo haziui, ila fimbo zinaonya, na ndio maana tulikuwa tunapiga wazazi na shuleni.
Hata kama hivi leo akienda kule ataachiwa, atarudi tena kubaka tena mtoto mwingine.
Wananchi wa mtaa wa Nyerere kata Ipuli manispaa Tabora wameshtushwa na tukio la kijana mmoja ambaye jina lake halijatambulika kwa kumbaka mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 7 kwa kumuingizia uume wake mdomoni, tukio linalohusishwa na imani za kishirikina. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, wanasema kwamba mtuhumiwa alifika eneo ambalo watoto walikuwa wakicheza na baadaye kumchukua mtoto huyo kwa kumlaghai kuwa anaenda kumnunulia juisi, na ndipo alipompeleka mtoto huyo kwenye moja ya chumba na kuanza kumfanyia kitendo hicho. Akizungumza kuhusu tukio hilo, mwenyekiti wa mtaa wa Nyerere kata Ipuli Yasini Huseni amesema kuwa mtuhumiwa alijaribu kujitetea kwa madai ya kushawishiwa na imani za kishirikina, huku akimtaja mwanamke mmoja aitwaye Johari ambaye ndiye aliyemtuma kufanya kitendo hicho, na huku akisisitiza kuwa vitendo hivyo ni uhalifu mkubwa unaostahili kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Hii ni Swahili Media, jina langu ni Juma Makweme.
Tulikuwa tunacheza mpira hapo, akaja akanibeba eti akaniambia nikamnunulie vocha, akanipa hela, akanipeleka labda ya kufunga mlango, akaniambia nilale nilombe dudu yake.
Taarifa tulipata, tulikuwa ndani tunakula, akaja mjomba wake. Alipokuja mjomba wake akamwambia, dada, nanilii Samiri, kuna mtu kamfanyia nanilii kitendo kibaya. Kitendo gani? Ndo akazungumza akasema kuna mkaka alikuja hapa, alikuwa anacheza watoto, kaja akampa hela aende akamnunulie juisi. Alipompa hela ile aende akamnunulie juisi, akawa anamfuata yule kaka kwa nyuma, mtoto yuko mbele, yule mkaka yupo kwa nyuma. Sasa watoto wenzio walipokuwa wanacheza wakasema, mbona anamfuata kwa nyuma? Twendeni tu tumfate. Mjomba wake akatoka kwenda kumfuata kule. Kufika kule hawakumuona yule mtoto. Kumbe yule kaka alikuwa kamfungia ndani, wenyewe wakarudi. Kurudi kidogo ndo anamuona yule mtoto anakuja. Wanamwambia vipi, akatapika. Ndo akamuuliza mbona unatapika? Ndo akaelezea kile, akasema hivi alinifungia, tumeenda naye mpaka kule, kaniingiza mule ndani ya studio, kanitolea ule ududu wake, kanilambisha. Kwa yule mtoto akatapika. Sasa yule mtoto akawa anaogopa kuja kusema, akawa amekaa hapa. Wenzao wanamwambia hivi, nenda kaseme, hataki. Nenda kaseme, anaogopa labda mama yake atampiga. Sisi kama wazazi tunaumia. Wamchukulie tu nini hatua za kisheria. Pia tunatakiwa tujue usalama wa mtoto wetu juu ya ile dawa aliyoilamba pale kwenye yule nani wake, tujue ina athari gani kwa yule mtoto. Maana wanaweza wakamchukua yule pale, lakini usalama wa mtoto wetu ukawa ni mdogo pia. Hatujui madhara ile dawa aliyokunywa.
Unakuta mwanzo wa barabara mpaka mwisho wa barabara ni watoto wameenea, wanacheza sana hapa. Kwa hiyo kwa tukio hili, yani wazazi hatujampiga hata kidogo, hatujaridhika kabisa. Yani tutakuwa tumpige walau kidogo ili turidhike. Mtoto anauma, sisi ni wazazi tunahangaika kule leba peke yetu. Ila wakatuzuia kumpiga, yani tungempiga hata kidogo. Nafsi zimetuuma sana. Watoto mambo na hawa watoto wote hapa mtaa wanazagaa mpaka mwisho kule. Hiki kitendo kitaendelea. Wangetuachia kwanza, wakasema ule mtaa wazazi ni wakali, lakini wamembebelea tu huko, atatoka, watakuja tena. Sisi tunakuwa ndani, tunajua watoto wako nje, kumbe watoto wamebebwa. Na saa nyingine usimpate tena mtoto kwa sababu mtu ana kisirani tena na huu mtaa.
Hakuna anayemjua. Anasema kwamba nimekuja mara anasaka mashine wako kuna tajiria waliowaajiri kazi. Sasa kazi walioajiriwa ni hii au vipi? Ndio kitu. Kuna mama mmoja aliyemtuma Johari. Angepatikana huyo Johari tukajua kwamba huyu hilo grupu ni la watu wangapi, wako 30 anapodai.
Naitwa Yasini Hussein Juma bwana, mwenyekiti wa mtaa wa Nyerere kata ya Ipuli. Tukio lilivyo, nilipata simu kwa wananchi wangu kwamba kuna kijana mmoja amembaka mtoto kupitia mdomo, yaani amemuingizia uume wake mdomoni. Katika mahojiano yeye alisema ameagizwa kwa njia ya dawa, yaani dawa uchawi. Yani sisi serikali hatuamini uchawi, lakini ndivyo alivyosema yeye kwamba aliagizwa na mama mmoja anaitwa Johari. Kwanza alianza kulala naye yeye, baadaye akampaka dawa. Baada ya kumpaka dawa akasema katafute mtoto wa kiume umuingizie uume wako mdomoni, alafu mimi kule mambo yangu yaendelee. Lakini shughuli zake tukamuuliza, wewe una shughuli gani? Akasema mimi shughuli zangu ni msanii, mimi simtambui. Yeye anasema anakaa mtaa wa pili huko, sijui karibu na makaburini huko. Hatua za kisheria ni kuita ulinzi na usalama, bi maana polisi wameondoka naye. Mimi nasema hii tabia jamani sio nzuri.
Na kama kuna kijana yeyote anafanya tabia hiyo, mimi naomba aache mara moja, kwani ni tabia mbaya, ni kubaka, na kubaka kifungo chake ni miaka 30.
Kwa mkoa wa Tabora tuna tukio la shambulio la aibu ambalo lilitokea tarehe 22 mwezi wa tatu majira ya saa 6 za mchana huko kwenye maeneo ya mtaa Nyerere, kata ya Ipuli, manispaa na mkoa wa Tabora. Alifanyiwa shambulio la aibu kwa kunyonyeshwa sehemu za siri na Ibrahimu Kitundu mwenye umri wa miaka 18, Mnyaturu na mkazi wa Ipuli. Ni kwamba siku hiyo ya tarehe 22 majira ya saa 6 mtuhumiwa alimchukua huyu mwanga na kutoka naye nyumbani kwao na kumpeleka kwenye kibanda cha kurushia nyimbo za filamu kilichopo mtaani kwao, kisha akamdanganya na kumwekea sehemu zake za siri mdomoni na kumtaka azinyonye. Mwanga alifanya kama alivyoelekezwa na baadaye alimwacha. Hata hivyo, waliomuona akiwa anamchukua mtoto huyo walimfuatilia na kumkuta mwanga akiwa ndani ya kibanda hicho huku akiwa anatapika. Katika mahojiano, mtuhumiwa amekiri kufanya kitendo hicho na anaeleza kwamba alishawishiwa na msanii mwenzake ambaye ni mwanamke kwenye kikundi cha kuigiza kinachoitwa Nyanyembe Film ili kutimiza masharti ya mganga ambaye aliwataka kupaka dawa na baadaye wakutane kimapenzi na kisha kwenda kumnyonyesha mtoto wa kiume, na waliahidiwa kwamba watapata mafanikio kwenye shughuli zao kama watafanya hivyo. Mtuhumiwa anashikiliwa kwenye kituo cha polisi na chanzo cha tukio hili ni zile imani za kishirikina ambazo wamekuwa nazo na hatua nyingine za kisheria zinaendelea kuchukuliwa. Mimi nishukuru jamii kwa kutupa ushirikiano na kuweza kumkamata mtuhumiwa huyu. Niombe jamii ya Wanatabora kuendelea kutupa ushirikiano, kwa pamoja tukemee matukio ya ukatili, tuhakikishe kwamba wale wanaothubutu kufanya wanachukuliwa hatua, na hii itakomesha matukio yao kwenye jamii, kwa maana kwanza jamii inatakiwa kuyakataa, na kwa pamoja tutaweza kukomesha matukio ya ukatili.